Meli TV Updates. Na mtazamaji wa Meli TV, huu ni ugeni wa mkuu wa wilaya Nyamagana Dr. Phyllis Nyimbi ambaye ametembelea ofisi za kampuni ya huduma za meli pamoja na kukagua maendeleo ya miradi inayoendelea kutekelezwa na kampuni katika Ziwa Victoria.
Mheshimiwa Dr. Phyllis Nyimbi, karibu sana Marine Services, kampuni ya huduma za meli. Mkuu wa wilaya, nashukuru sana kwa ujio wako kwenye hii kampuni. Sisi kama nilivyokuambia awali, sisi ni kampuni ya huduma za meli na ni kampuni ambayo inamilikiwa, inahojiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na tumesajiliwa kwa sheria ya makampuni Cap 212 mwaka 1997 na tuna makao makuu yetu hapa Mwanza, lakini tuna matawi Kigoma, Kyela na hii Mwanza pia, Mwanza South kule tawi letu la Mwanza, na makao makuu ni hapa ambapo ulipo.
Naam, mara baada ya hapo sasa ni katika eneo la Mwanza Kusini ambapo ndipo eneo haswa shughuli zinapofanyika. Hili ni eneo panajengwa chelezo, kwa maana ya kwamba ule ujenzi wa meli kubwa katika Ziwa Victoria hapa ndipo itakapotengenezewa.
Katika ujenzi huu kutakuwa na awamu mbili. Sasa hivi baada ya kuclear site, huu mtaro unaoona hapo mheshimiwa ni wa zamani, lakini uko ndani ya eneo ambalo itajengwa chelezo. Kwa hiyo sasa wataalamu wakaona kwamba si vyema huo mtaro ukawa katikati, wakaplani mtaro huu wauhamishe upite kule pembeni, na ndio kazi ambayo inaendelea sasa hivi. Lakini baada ya hii clear site, baada ya kuweka mtaro kuhamisha, ndipo sasa hatua nyingine itafuata ambayo ni assembly blocks zitajengwa kuanzia usawa wa kusini wa magharibi, sorry, wa meli yetu na kuja mpaka huku mpaka kuja kuchelezo. Lakini hatua ya tatu ni ujenzi wa cofferdam. Cofferdam ni eneo ambalo litakuwa ni usawa wa chelezo, kwa maana kwamba itakuwa ndani ya maji. Kwa watajenga hilo uzio ili sasa kuweka maji yasiingie wakati wanajenga ile chelezo, uweze sasa kuwa na mtiririko mzuri.
Na kisha ukawa ni ukaguzi maendeleo ukarabati wa MV Victoria.
Tunapenda tuhitimisha kwa kusema asante. Afisa mtendaji mkuu wa Marine Services, umeanza kutupa taarifa hizo tukiwa pale ofisini Mwanza North, lakini hatimaye tumekuja hapa kuja kushuhudia shughuli zimeshaanza. Tuna kila sababu ya kusema kwamba kwa pamoja tuendelee kushiriki kikamilifu kuhakikisha miradi hii inasimama. Sisi wajumbe wa kamati ya usalama wilaya Nyamagana wakiongozwa na mimi mkuu wa wilaya Nyamagana Dr. Nyimbi, tumeshuhudia toka mlipotuanzisha kule kwenye ile kona kule ujenzi wa mitaro na vifusi na kadhalika, lakini pia mmetuthibitishia kusema kazi hizi zimeanza kwa kuona ukarabati upande wa MV Victoria, na tumeshuhudia kwamba injini kubwa kubwa zimeshatolewa, lakini na mambo mengine yanaendelea ndani ya hiyo meli. Sambamba na hilo, mmetuweka wazi kwamba kazi hizi zinahitaji sana idara zingine kama TANESCO, kwamba shughuli zinazoendelea hapa ni muhimu sana. Kwa hiyo mimi mkuu wa wilaya nimelichukua hilo nikiwa na wajumbe wenzangu wa kamati ya usalama kuhakikisha tunamwagiza meneja wa TANESCO wilaya Nyamagana anakuja, na kwa pamoja mnashirikiana kuona ni namna gani na yeye atachipu ini kuhakikisha umeme mahali hapa unakuwepo muda wote, ili kazi iweze kufanyika kwa wakati, ili kwa ahadi tulizonazo na kutokana na contract kwamba tunategemea tarehe 4 Machi 2020 meli hii iwe tayari kwenye maji na wananchi wawe tayari wanatumia.
Naam, hapa ndipo kituo chako mtazamaji cha kupata yote yanayoendelea katika kampuni ya huduma za meli nchini. Kwa niaba ya kampuni ya huduma za meli nchini, mimi ni Edmund Ruta, Meli TV. Meli TV.